There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, good people. Hey. Kuna kitu imefanyika hapa very terrible, yani very bad. My good people. Jameni, mavi ngumu, mavi ngumu everywhere, mavi ngumu. Mi nimesikia kama nimesinywa. Imagine my good people, let me tell you, hata kama hujaiangalia, you know sometimes it's good also uangalie uweze kujua ni nini ambacho kimeendelea, not only even here but even from the other parts of the country, ni nini kinaendelea huko. Jameni, si dunia imefika mwisho? Mimi unajua penye ninaangalia hivi ninaona the world is coming to an end. Imagine kama ulikuwa unaangalia kwa mtandao kutoka jana, manake this thing kimeenda so viral, yani imeenda everywhere almost. Hata mtoto mdogo ukimuuliza ni nini kimefanyika Kisii Daraja Mbili, anaweza akakuambia kuna moto ulikuwa unawaka kwa nyumba, moto kubwa, na kila kitu kikachomeka kwa nyumba. Imagine na nyumba ya watu ikachomeka. But my good people, nataka nikuelezee ni nini kilifanyika hapo. Maanake mimi naona mavi ngumu is everywhere, yani kila kitu kinachofanyika, yani unashangaa what's happening with this world, ni nini kinafanyika here there, hiki kinafanyika huko, kile kinafanyika huko, mpaka unashindwa. Imagine, let me tell you one thing. Kuna huyu mzee ambaye nimekuwekea hapa, huyu mzee. Huyu mzee vile unamuona ako vizuri hivyo na afya yake vizuri, na huyu ambaye wako na yeye hapo ni mke wake. Huyu jamaa ndiye huyu sasa unamuona tena upande huu mwingine ambayo amechomeka, amechomeka mpaka anakaa, yani nyama zinapuputika hivi, yani ngozi zimeenda hivi kando, yani something bad to look at. Imagine to make matters worse, wakati alikuwa anapita tu hivi, akipita hata watu wanamtoroka, watu hawataki awakaribie, manake hata akikugusa hivi anasema nisaidie, nisaidie, lakini utamgusa nyama zikiwa zinampuputika hivi. Ai, this is very serious. Nataka nikuelezee kile ambacho kilifanyika. By the way, kama angalia hii video mpaka ufike mwisho. Unajua sometimes it's good to be informed, uweze kujua ni nini kinafanyika, sio tu kwa Senior Dave peke yake, but all around the world ni nini kinaendelea. Unaweza ukakutwa hata kwa nyumba kitu kimefanyika mpaka kikakukuta kwa nyumba bu, wewe ukiwa hujui, umekaa mahali pamoja tu hivi. Let me tell you, huyu jamaa kwa mitandao na kwa news, kama umeangalia news vizuri, inasemekana eti ni gas ililipuka kwa nyumba, ndio huyo moto ukatokea, huyu mzee akachomeka, bibi yake akachomeka kabisa mpaka akakufa. Lakini wacha nikuelezee kile ambacho kiko, moto haukukuja tu hivyo, moto haukujileta wenyewe, si eti gasi ililipuka tu yenyewe tu hivyo bila sababu. Sikiliza, manake huyu mzee hakuwa peke yake kwa hiyo nyumba. Huyu mzee alirudi, lakini siku chache zilizopita walikuwa wamekuwa na disagreement na bibi yake, wakawa wamekosana na mke wake. Sasa mambo hayakuwa vizuri. Huyu mzee aliporudi hiyo jana, akawa amekuja kwa nyumba akiwa na kibuyu. Hii kibuyu ilikuwa imebeba petroli, manake yule maid wake ameweza kuelezea vizuri kabisa, maana maid wake akamuuliza, baba, hii ni nini umelete? Si hii inakaa petroli? Akamwambia hapana, hiyo ni dawa ya kuenda kuua kunguni na mende ambayo siko kwa kitanda ya watoto. Yule maid akaangalia akashangaa, jameni, dawa ya mende inakaa hivi, hii si ni petroli? Akamfokea, akamwambia achana, hiyo si petroli. Akamwambia wewe, huyo yule maid akateremka, alikuwa anaenda kufua nguo. Alipoenda yule mzee ndiye alichukua ile petroli akaenda mpaka kwa bedroom yake akafunga ndani na bibi yake akiwa hapo, akamwagilia ile petroli, akamwagilia, akamwagilia, akafunga, akarudi akafungulia gasi. Alipofungulia gasi ndio sasa ile petroli ikafuruta moto wa gasi, kukalipuka na moto ukachaa nyumba mzima. Yule mzee kwa sababu yeye hakuwa huku ndani na alikuwa anaona mlango mahali huko, akawa anatoka nje. Yule maid ameelezea vizuri kabisa, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Hiyo moto ilitokea ndio, lakini hii moto haikujiwasha tu yenyewe, si eti ni gasi ililipuka.
Vile huyu mzee vile sasa inasemekana, no, there was a petrol na huyo mzee ndiye alikuja nayo kwa sababu they had a disagreement. Imagine saa hii mama wa wenyewe kabisa pyu amekufa. Imagine, na ni mfanya biashara hapo Kisii, anajulikana vizuri, anafanya biashara yake vizuri, but sasa that disagreement yenye ilikuwa kati ya hawa wawili imepelekea kifo cha hawa. Hey, you know sometimes hii dunia ambayo tunaishi inakuanga na mambo mingi sana, machafuko ya kila aina, lakini when it comes to family, by the way, mimi kivyangu, mimi kama Amanya sipendi nione kuna disagreement ndani ya familia. Mimi huwa ninakosa amani sana. By the way, mimi naweza nikakuambia wewe pia popote mahali ulipo, ukiona kama mwenzako kuna vile hamchukuani vizuri, kuna vile there is a disagreement imekaa hapo day in day out, mna disagree, mna disagree. You need to look for the solution kabla mambo hayajaharibika. Maanake the moment unasikia eti huyu mtu ametoka, ako kwa nyumba, mnakaa na yeye kama bibi na bwana, lakini bado ako kule nje, unamsikia huko ako na mpango mwingine wake wa kando huko. You never know what is happening kati ya huyu mzee na yule mpango wa kando. Anapokuja kwako, you never know again ni nini kinaendelea. Ndio sasa kunaenda kutokea mambo kama haya. Muda tu kidogo unasikia bu, moto umewashwa, bibi amechomwa kwa nyumba. Imagine mtoto wa watu. Hey, hata kama amekusinya, mmekosana vibaya mno, mimi sioni hakuna haja ya kwenda kuchoma mtu njia kama hiyo. Sasa angalia yule mzee mwenyewe vile alichomeka. Alichomeka mpaka nyama zinateremka hivi, unaweza ukadhani ni nini. Na imagine watu venye wako, watu wanamwangalia tu mzee anahangaika analia, kama si askari walifika karibu wakakuja kumsaidia. Jamaa alikuwa anabubutika, nyama zinaanguka, hako anatembea, maana yeye wakati huyo moto unawaka, yeye aliona mlango mahali ulikuwa. Na kuna uwezekano huyu mzee alikuwa anataka aache ile nyumba ikiwa inawaka, yeye ajipe shughuli, atoke na aende. Kuna uwezekano, manake uchunguzi inaendelea, we must know, na lazima nikuletee hapa hapa uweze kujua ni nini kilikuwa kinaendelea. Mimi vile niliona yule mzee alikuwa na plan ya kutoroka, maana akawa ameseti, akaona mlango huko huko, akamwaga petroli huko, akajua hii nikiwasha gas moto utafuruta ile petroli huko na yule bibi atachomekea huko. Akasahau kuwa yeye pia ako hapo ndani ya nyumba na petroli inatembea tu kama upepo. Ndio moto ukawaka mara moja bu, yeye pia akawa ako ndani ya moto. Ndio alistruggle mpaka akapata mlango uko wapi, akasoka. Akatoka nje. Hata hivyo yeye pia alichomeka chomeka akachomeka chomeka, but yeye ni mzima. Lakini mwanamke, mtoto wa watu, alichomeka. Maana hapo ndani kulikuwa na viti, kuna magodoro, kuna everything, hakuna kitu kiliokolewa hata kijiko. Hii. Angalia hii video na kuachia hapa, lakini make sure pia umesubscribe kwenye hii YouTube channel Amanya Media. Make sure, manake hapa ndio nakupatia sasa information from all over, chenye kinapatikana, chenye kinafanyikana anywhere nakupatia hapa. Usikose kusubscribe, usikose kulike na kushare hii video. Ubarikiwe, tukutane next time.
Sasa hebu tupige wale wa kanjo bana. Tupige kanjo. Akuja hapa asime nyumba sana.
Imelipuka.
Peleka huyu.
Mtu anisaidie. Mtu anisaidie.